Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawil majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تكفنا من شرور الحادثات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Allahu Akbar. Kwenye darasa yetu ya jana siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka huu wa 1432 kama tarehe 12 Agosti mwaka wa 2011 wa miladia, tulikamilisha maudhu inayofungamana na sehemu ya tatu ya aya ya 65 ya Surat al-Hajj kama tunavyokumbuka, na sehemu hiyo ya tatu ya aya ya 66 ya 65 au 65 ya Surat al-Hajj.
Neno lake Allah jalla jalalu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi'izni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazizuilia mbingu zisije zikaanguka juu ya ardhi hii yetu, na ikiwa ni kuanguka basi zianguke kwa idhini yake. Haya maneno na maneno haya tukayakamilisha na maneno mengine mengi ambayo tuliyataja kwenye darasa yetu ya jana, lakini leo nikitaja mambo machache kama ukumbusho. Tukasoma mwisho mwisho aya ya 48 ya Surat Ibrahim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Yawma tubaddalu al-ardu, wakumbushe waje wa Mwenyezi Mungu siku ile ambayo ardhi itabadilishwa, ghaira al-ardhi, iwe sampuli nyingine isiyokuwa hiyo wanayoijua, wasamawatu, na kadhalika mbingu zibadilishwe aina nyingine, wabarazu lillahi, na viumbe wa Mwenyezi Mungu wajitokeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alwahid alqahhar, mmoja mteza nguvu, ili kwa ajili ya kulipwa na yale ambayo wameyafanya katika maisha yao. Aya hii tukaishikanisha na aya mbili, aya ya 13 na 14 katika surati An-Nazi'at, ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo: fa innama hiya zajratun wahidatun fa idhahum bisahira. Na tukasema sahira ni nini kama tukumbuka? Tukasema al-ardhu al-jadida, ardhi mpya. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta maajabu mengine ya zaidi baada ya wanadamu kuondoka ulimwenguni wote, kisha Mwenyezi Mungu aamrishe warudi tena. Watakapokuja watajiona kwamba wako katika kitu kipya kabisa ambacho katika maisha yao hawajakiona. Ndio hiyo fa innama hiya zajratun wahida fa idhahum bisahira. Kwenye darasa yetu ya leo insha Allah taala, na tumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, tunaingia katika sehemu ya nne ya mwisho kabisa ya aya ya 65 ya surati Al-Hajj, aya ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo: inna Allaha binnasi la raufun rahim. Inna Allah, kwa kweli kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, binnas, kwa ajili ya watu ambao ni viumbe wake yeye mwenyewe, la raufun, ni mpole mno, tena rahim, mwenye huruma kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole kwetu sisi walhamdulillah, tena mwenye huruma kwetu sisi walhamdulillah. Lau kama si upole wake na si huruma zake, ingekuwa hadi wa leo hakuna kiumbe yoyote katika ulimwengu huu, ingekuwa hakuna mtu kabisa. Kwa sababu gani? Leo kana kila ambaye anafanya makosa yuondolewa, basi watu wote wangekuwa washafanya nini? Washaondolewa. Na waomba munisikilize kwa makini kabisa maneno haya mapya ambayo jana hayakuja. Mwenyezi Mungu ni Rauf na ni Rahim, pole kwa waja wake, tena mwenye huruma kwa hao hao waja wake na viumbe wake ambao amewaumba yeye mwenyewe, amewaumba yeye mwenyewe na ana huruma na wao na ni mpole kwao. Basi mwanadamu akiwa hana shukurani juu ya huruma ya Mola wake na upole wa Mola wake, sijui atakafanywe nini. Hizi ni sifa mbili zake yeye Allah Jalla Jalalu, ni sifa mbili zake yeye Jalla Jalalu, miongoni mwa sifa nyingi alizonazo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakati nikiweko nyumbani nafanya mtala, nikapekua pekua katika kamusi za lugha ya Kiarabu, na angalia angalia, maanake maneno mengine ya Kiarabu mpaka uyaangalie, bila hivyo utakwenda pahali mbali ambapo sipo. Katika kuangalia angalia kwangu, ni nini maana ya neno rauf? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rauf bina, ni nini maana yake? Wanavyuoni wa lugha ya Kiarabu wakasema, lau nitasema mimi raafa Muhammadun bi Aliyin, raafa Muhammadun bi Aliyin raafatan, maana yake rahimahu ashadda arrahma, yani amemuonea huruma ile ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni rauf, yani ana huruma ile ya mwisho kabisa kwetu sisi, ana huruma ile ya mwisho kabisa kwetu sisi. Kama wajua kwamba kuna viumbe wengine wana huruma kwa viumbe wengine, walakin bado huruma zao hazijafikiria kwenye kiwango cha huruma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ndio maana yeye akajisifu akasema ni rauf, yani huruma yake hakuna mtu anayepata, ni ile ya mwisho kabisa ya huruma, kuonea huruma waja wake, mpaka mwanadamu yeye mwenyewe akajua kwamba mimi kweli Mwenyezi Mungu anionea huruma, lau kama si hivi angelikuwa ashaniondoa katika ulimwengu huu. Nafikiri iko wazi hiyo. Muhimu ni kwamba tamko la Rahim na tamko la Rauf ni maneno mawili chambilecho wanavyuoni wa lugha ya Kiarabu, ni maneno mawili mutaradifani ambayo yanafuatana katika maana. Huruma na upole ni vitu vinafuatana. Mwenye huruma kawaida anakuwa mpole, na mpole kawaida anakuwa na nini? Na huruma. Huwezi kuwa huku ni mpole na huku ni mkali hapo hapo, na huwezi kuwa na huruma na huku huna imani kwa watu. Kwa hivyo ni maneno mawili chambilisho wanavyuoni wa lugha ya Kiarabu, kalimatani mutaradifatani ala ma'nan wahid, ni maneno mawili ambayo yanaandamana katika maana moja. Kalimatani mutaradifatani ala ma'nan wahid, maneno mawili yanayofuatana maana yake ni moja. Hili unaweza ukalitafsiri kwa hili na hili ukalitafsiri kwa hili. Ndivyo alivyo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo sifa nyingine nyingi kabisa katika uungu wake. Na miongoni mwa sifa hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwamba ni Ghafur. Ghafur nini maana yake? Mwenye kusamehe, akiwa na huruma na ni mpole na yuwasamehe. Waionaje hiyo? Hapo hapo yuwasamehe, hapo hapo ni mpole, na hapo hapo ana huruma. Wahitajia nini zaidi ya maneno hayo matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tukisoma kwenye aya ya 28 ya Surat Al-Hadid, aya 28 ya Surat Al-Hadid. Sisi kawaida tunatafsiri Surat Al-Hadid kwenye msikiti wetu mpya wa Masjid Ibrahim, tuna Suratu Al-Hadid, walakin hakuna ubaya maneno kufanya nini, kuingiliana. Tukisoma kwenye aya 28 ya Surat Al-Hadid, anasema Allah Jalla Jalalu maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Kama ilikuwa ni mimi ningeweka neno hapa mawe saa hizi za darasa pasipite gari hapa, kama ilikuwa ni amri yangu mimi, ushanielewa? Kwa sababu saa nyingine wanafanya winda, wanafanya kusudi. Tungetia neno hapa Inaitwaje ile road block, ikawa hakuna ruhusa kupita. Mtu akiuliza nini, kibao kibao kibao, hakuna kuuliza mambo haya, hakuna kupita hapa. Si hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini nipite na maneno mambo kama hayo ya kusudi? Wako wapi watu waliona nini ghera kama hizo, wakasimama pale wakapiga watu vibao namna hiyo, wasipite tena na vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msije mkasema shekhe ameamrisha watu wapigane, yaani nawapa mawaidha kwa sababu yaweza kutagaa shekhe awaambia watu wapigane misikitini huko. Mimi natoa mawaidha, maneno ya kweli au si ya kweli? Maneno ya kweli kabisa. Panahitajia road block, time ya muadhini mpaka watu wamalize darasa zao. Kwani hii si sehemu ya Kiislamu? Ni sehemu ya Kiislamu, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuwaambia waja wake ambao ni sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni na muogopeni Mwenyezi Mungu, wa aminu birasulihi, na mumuamini na mtume wake, yu'tikum, naye Mwenyezi Mungu atakupeni nyinyi kiflaini, malipo aina mbili, min rahmatihi, yanayotokamana na rehma zake, wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, na Mwenyezi Mungu atawapa nur mwe mnatembelea katika maisha yenu. Wayaghfir lakum, na atawasamehe na makosa yenu. Wallahu ghafurun rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena mwenye huruma kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aminu birasulihi, na mumuamini mtume wake ambaye ni nani huyo? Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mkifanya hivyo, yu'tikum kiflaini min rahmatihi, atawalipa malipo aina mbili kutokana na rehma zake. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, na atawajalia muwe na nuru ambayo mwatembelea katika maisha yenu. Wayaghfir lakum, na atawasamehe makosa yenu mnayoyafanya. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe tena mwingi wa huruma kwa waja wake. Alkiflu katika lugha ya Kiarabu, alkiflu katika lugha ya Kiarabu, alajru ni malipo. Kwa hivyo kiflani yani ajrani, malipo aina mbili. Malipo aina mbili gani? Wakasema wanavyuoni wetu, alajru alawwal, malipo ya aina ya kwanza, lilimani bi Isa ibn Maryam, ni kwa sababu waumini Waislamu kwanza walimwamini nani? Isa ibn Maryam, halafu pili wakamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini maneno haya? Maneno haya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aliyateremsha kumteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya zilipoteremka aya mbili, aya ya 52 na aya ya 53 katika surati Al-Qasas, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo: alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha tutla alayhim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin, inna kunna min qablihi muslimin. Alladhina atainahumul kitab, Mwenyezi Mungu anasema wale ambao tuliwapa kitabu min qablihi, kabla ya Qur'an haijateremka. Ni kitabu gani hicho? Injili. Kabla ya Qur'an haijaja, kabla yake kulikuwa na Injili, na kabla ya Injili kulikuwa na nini? Zabur, na kabla ya Zaburi kulikuwa na nini? Taurat, na kabla ya Taurat kulikuwa na nini? Suhufu Ibrahim. Lakini wale ambao tuambiwa sisi sasa, wale ambao tumewapa kitabu kabla ya kuteremka Qur'ani, hum wao bihi, Qur'ani hiyo yu'minuna, wanaiamini. Wanakusudiwa hapa banu inina ahlu alkitab ambao ni manasara. Wa idha tutla alaihim, na pindi wanaposomewa, qalu, wao husema Amanna bihi, na sisi tumeamini. Na wakusudiwa wale masahaba ambao waliacha dini yao na wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kina Abdullah ibn Salam na kama kina Salman al-Farisi na wengine kama hao waliotajwa ni wanavyuoni. Wa idha tutla alaihim qalu, na pindi wanaposomewa kitabu hicho, yani Qur'ani, husema amanna bihi, sisi tumeiamini Qur'ani hii. Innahu alhaqqu min rabbina, kwa kweli hiyo Qur'ani ni haki kutoka kwa Mola wetu. Inna, na sisi, kunna, tulikuwa, min qablihi, kabla haijaja Qur'ani, muslimina, tangu hapo tulikuwa Waislamu. Kwa maana waliamini Injili, alafu imekuja na Qur'ani wakaiamini. Kwa hivyo wakawa wanasema kwamba sisi ni Waislamu mara mbili. Ilipoteremka aya hii, chambilecho wanavuoni wa tafsiri wanasema iftakhara mu'minu ahli alkitab, wale waumini wa ahli alkitab walianza kujifakhri ala ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusema nini nyinyi tumewashinda sisi, sisi tumeamini Injili na leo tumeamini na nini? Tumeamini na Qur'an, sisi ni bora kuliko nyinyi. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya ya 28 ya surati Al-Hadid, akawaambia Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafuru rahim. Kuwaliwaza ya kwamba msihuzunike, bali nyinyi Mwenyezi Mungu nanyi anawapa malipo mara ngapi? Mara mbili. Malipo ya kwanza, hata nyinyi mlimuamini Isa alayhi salam, na pili mnamwamini nani? Namwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu yule ambaye hakumwamini Isa miongoni mwetu, yeye anakubaliwa? Hakubaliwi, kwa sababu Isa ni mtume wa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tunamwamini na tunamwamini na nani? Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa na wao waliamini hapo mwanzo, kisha wakaja kumwamini Mtume Muhammad, sote tuko pamoja. Ndio Qur'ani ikateremka kuwaliwaza Waislamu wale ambao waliamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile na wale ambao walimwamini mtume gani? Mtume Isa alayhi salam, ya kwamba wao ni kitu kimoja, wala hakuna haja ya hawa kujifakhri kwa hawa na hawa kujifakhri kwa hawa. Nafikiri naeleweka nasema nini. Yalla. Kuna sifa nyingine nyingi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitaongeza sifa nyingine. Tuko katika masala ya sifa. Jana tulikuwa na masala ya wapi? Ya mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ukisoma aya ya 7, aya ya 7 ya surati Al-Mujadala, aya ya 7 ya surati Al-Mujadala. Nani anaweza kuniambia surati Al-Mujadala ni sura gani? Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Katika hii surati Al-Mujadala aya ya 7 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno, hebu tuyasikilize vizuri kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Alam tara, kwani hujui? Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara, kwani hujui wewe, anna Allah, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu, yuwayajua, ma yote yaliyoko fi samawati, mbinguni, wa ma, na yote, ma fil ardhi, yaliyoko katika ardhi hii. Ma yakunu min najwa thalathatin, hakuna pahali popote palipo na mnong'ono wa watu watatu. Tunajua mnong'ono, yani watu watatu wankaa wazungumza nini? Siri.
Hakuna pahali panaponong'onwa ni watu watatu illa huwa rabiuhum, ila Mwenyezi Mungu ni wanne wao, yuko hapo. Nyinyi mvutana ndo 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 hapa poko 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 poko, Allah jalla jalalu yuko hapo. Usije ukaghafilika na hiyo. Hakuna pahali popote palipo na mnong'ono wa watu watatu ila Mwenyezi Mungu ni wangapi? Ni wanne. Usighafilike, usije ukamsengenya Mwenyezi Mungu hapo. Tumeelewana nafikiri. Wala khamsatin, wala hapana pahali palipo na mnong'ono wa watu watano illa huwa sadisuhum, ila yeye ni wasita wao, yuko hapo. Mvutano mvutana, basi mnong'one mambo mazuri, lakini yasiwe mabaya. Wamwona yule mpuzi sana yule, usinong'one maneno kama haya. Mwenyezi Mungu ni wa sita na yeye yuko hapo, anasikiliza minong'ono ile. Wala adna min dhalik, wala hapana pahali ambapo kuna watu chini ya hao, chini ya watatu wangapi? Wawili. Mtu aweza kusema siri yeye peke yake? Hawezi. Wala hapana pahali palipo chini ya hao ila Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao hapo. Wala akthara min dhalik, wala hakuna zaidi ya hao. Zaidi ya hao ni wangapi? Saba na kuendelea. Illa huwa maahum, ila yeye Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao aina ma kanu, popote watakapokuwa. Thumma, kisha yunabbiuhum, atawapa habari juu ya yale waliokuwa kinong'ona nayo, bima amilu, yale waliyofanya, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Ile minong'ono yote imefanywa nini? Imeandikwa. Halafu Mwenyezi Mungu anawapa habari siku ya gani hiyo? Siku ya Kiyama. Kumbe tarehe 13 Ramadhan mwaka 2000 na mwaka 2432 au mwaka wa 2011 vile vile tarehe 13, mimi na fulani na fulani tulisema kadhaa kadhaa. Kumbe imeandikwa hiyo, imeandikwa, waonyeshwa ile date ile, sawa, siku ya Kiyama. Kwa nini? Inna Allaha bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu ni mjuzi nacho, hakuna kitu ambacho kitapita bure katika ulimwengu huu. Kutokamana na uwazi kama huu kabisa ambao ametueleza nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chambilecho wanavyoone, fallahu Subhanahu wa Ta'ala ma'a thalatha fi najwahum wa ma'a al-khamsa fi najwahum wa ma'a al-adad al-aqall min dhalika fi najwahum wa ma'a al-adad al-akthar min khamsa fi najwahum. Katika idadi ya aina yoyote Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaonong'ona minong'ono yao yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua siri zozote zinazozungumzwa katika ulimwengu huu. Kwake yeye Mwenyezi Mungu hakuna siri. Utazungumza wewe na mwenzio ni siri kwangu tu mimi mpaka nikuulize, lakini yeye Allah Jalla Jalalu amesikia, bali ukizungumza yeye asikia, bali ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid, hakuna yeyote anayetamka kitu ile mbele yake kuna raqibu, ni malaika tena atid, asiyeondoka. Wewe wazungumza, yeye wafanya nini? Yuondoka, yuandika. Wewe wala humuoni wewe, yeye yuandika tu. Wala usije nikasema ngoja nikimpapase yuko wapi, mbona simuoni? Yuko pamoja na wewe. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo amesifika na sifa za huruma, kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifika na sifa za ukamilifu. Hakuna yoyote katika dunia hii miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye amekamilika. Mkamilifu ni nani? Allah Jalla Jalalu peke yake. Lakini wanadamu wote wana upungufu. Hivi sasa maneno tuliyosema, tumezungumza maneno yafuatayo. Mwenyezi Mungu ni Rauf, Mwenyezi Mungu ni Rahim, Mwenyezi Mungu ni Ghafur. Ongezea jambo jingine, Mwenyezi Mungu ni Alwadud. Ni nini maana ya Alwadud? Anapenda waja wake. Innahu huwal ghafurul wadud dhul arshi almajid. Mwenyezi Mungu ana mapenzi makubwa kwa waja wake, pamoja na kwamba ni mpole, mwenye huruma, mwenye kusamehe na ni alwadud, ana mapenzi kwa waja wake. Kwa nini asiwapende na amewaleta yeye mwenyewe? Kwa nini asiwapende? Binadamu aweza kumzaa mtoto wake na akamchukia, tena akamwambia sitaki kukuona wewe, nikikuona nakaribia kutapika. Mwanawe alomzaa mwenyewe amwambia sitaki kukuona wewe, na kila nikikuona nakaribia kutapika, ondoka sije nikakutapikia. Mwanawe alomzaa mwenyewe. Baba aende akashtaki kwa watu wengine, semeni na babangu, mwana babangu anifukuza, basi kama nina makosa aniambie makosa yangu anisamehe, au hakuna mambo hayo yako. Lakini Allah jalla jalalu ni alwadud, ila kwa makafiri, ila kwa makafiri. Yule ambaye hajitamka kalimatu shahada, Mwenyezi Mungu hana haja naye. Lakini kwa waja wake waliomwamini ni alwadud, ana mapenzi na wao. Inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi inshallah. Allah jalla jalalu ana pamoja na sifa hizo, lakini amesifika na sifa za ukamilifu, na yakariri haya maneno ili tuyaweke katika akili zetu. Miongoni mwa sifa zake jalla jalalu za ukamilifu, nitakusomea sehemu nusu ya aya ya 255 ya surati al-Baqara, aya mashuhuri kabisa kwetu na sisi tunazihesabu miongoni mwa aya za ruqya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sifa za ukamilifu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na binadamu alivyo. Allah Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, la ilaha illa huwa, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alhayy, aliye hai, Alqayyum, alosimama kwa dhati yake mwenyewe, si kama mwanadamu. Mwanadamu yuko duniani kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini Allah Jalla Jalalu yeye mwenyewe amesimama kwa dhati yake. La ta'khudhuhu sinatun, haiumpati yeye kusinzia, hakumpati kabisa, hata siku moja hasinzii, wala naumu wala halali. Mwanadamu sasa hivi waweza kumuona mbele za watu, pengine nyumbani kama wewe baba watoto nenda ndani ukajilalie huko, sio ukaleta mambo mengine mabaya hapo. Wajua waweza ukalala mbele za watu, mara ukachia mkono kwenye suruali wajikuna, wewe hujui. Hiyo ni kweli au si kweli? Jamaa wakasema ndo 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 ndo, angalia. Hata ukija ukiamka ushaathirika. Maneno ya kweli kabisa. Usilale mbele za watu, usilale mbele za watu kabisa, hata kama ujistiri vipi, manake za kuinuka kuleta mambo ya ajabu makubwa kabisa. Ukaathirika kabisa. Hata ukija ukijua kwamba watu nicheka mimi, ukajifanya enda zako haja, mara huyo enda zako, enda zako, umeathirika manake. Mola Jalla Jalalu, la ilaha illa huwa, hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alhayyu, aliye hai, Alqayyum, alosimama kwa dhati yake. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kusinzia hakumpati wala halali. Halafu ulimwengu wote ni wake yeye. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Vilivyo mbinguni na vilivyo katika ardhi vyote vya nani? Ingawa binadamu hupigana ardhini, wasema hapa mpango hapa, wewe utapaondoka hapa, hapa mpango hapa. Watu wakaenda kashtakiana kotini, na jaji akatoa uamuzi akasema hapa mpa huyu, si pako wewe. Ila hali kote huko kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Ni kweli au si kweli? Huyu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa sampuli hiyo. Yeye ndiye Mola katika ulimwengu huu, Allah muumba wa kila kitu, asiyelala wala asiyesinzia, na kila kitu ni chake yeye. Yuko mwingine mwenye sifa kama hizo? Hakuna. Sifatul kamal zinaitwa sifa za ukamilifu zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekamilika kabisa na kuongezea nyingine. Soma aya 42 katika surati Zumar, anasema maneno yafuatayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, yatawaffa al-anfusa hina mautiha, huzikosesha uhai nafsi wakati wake wa kufa unapofika. Wakati wako ukifika wa kuondoka ulimwenguni, Mwenyezi Mungu anaondosha roho yako, anaondosha uhai katika nafsi yako. Roho ikitukuliwa, si basi hiyo. Haya, kazi hiyo inafanywa ni nani? Ni Allah Jalla Jalalu. Ingawaje Mwenyezi Mungu amewakilisha viumbe wake wanaitwa malaika wa mauti, lakini malaika wa mauti wanafanya kazi kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hawawezi kuchukua roho ya kiumbe binadamu, kiumbe chingine chochote, ila kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ulimwengu huu wote wa mamilioni ya watu, malaika wanafanya kazi kwa amri ya Mola Jalla Jalalu. Yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut, na yule mwanadamu au kiumbe ambaye wakati wake wa kufa haujafika, basi fi manamiha, akiwa usingizini roho yake inatukuliwa. Wewe ukisema nenda zangu kulala, piga shahada, piga shahada, kwa sababu waweza usienuke, ukajilalia, utasinzia, utasinzia, mara ulale. Waambie watu wako, mimi nenda zangu kufanya nini? Nenda lala. Lakini ukiaga nenda kulala, ujue kwamba naweza nikaamka au nisiamke. Usije ukasema maadamu naweza nikaamka nisiamke, silali mimi. Udhubutu huwezi. Wewe nenda ukalale, ikiwa siku zako bado utafanya nini? Utaamka. Kama imefika, hata ukisema silali, utalala na utakufa. Kwa hiyo nenda ukalale, piga shahada. Kazi yako piga nini? Piga shahada. Tumeelewana nafikiri? Piga shahada, jilalie. Kuna baridi, jifinike hasa, koroma haswa, kwa sababu yule ambaye siku yake ya kufa haijafika, akilala usingizini roho yake inatukuliwa, inazuiliwa pale pale. Wewe ulala wageuka huku, ukigeuka huku, ukigeuka huku, lakini mambo mengi yanapita duniani huyajui wewe. Kuweza kupiga radi ya ajabu wewe usisikie wewe. Watu wengine wakakimbia wakaingia mivunguni, hata usisikie. Kwa hiyo ukiamka kunini? Waona ukuta umevunjika nini, ila pepigwa radi pale. Ah, mbona sikusikia mimi? Utasikia wapi na wewe ulikuwa ulala? Utasikia wapi mambo kama haya? Ashabul Kahf walilala miaka mingapi? 300 na ngapi? Na 9. Maana Makureshi wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wewe wajua kweli, tuambie Ashabul Kahf ni kina nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea majibu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila al-kahf faqalu Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Kisha falabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, miaka 300 walala. Mwenyezi Mungu yukallimuhum dhata al-yamin wa dhata shimal, wageuka huku wageuka, lakini walele miaka 309 walala usingizi na kijibwa chao, hawakuzeeka wala hawakushikwa ni maradhi. Miaka 300 wazima, na wakiamka barobaro vile vile, lakini wao wenyewe wakajitilia shaka, vipi hivi? Mtu akitia mkono mfukoni akija kiangalia ile noti, iko vile vile. Hebu nendeni mkatafute chakula. Walipokwenda dukani kutafuta chakula huko masokoni huko, jamaa akitoa ile noti, jamaa sema no, noti ya miaka 300 iliyopita. Wakaona tushajulikana. Wakarudi huko huko kwenye pango. Noti ya miaka 309 iliyopita, ambapo siku hizo walikuwa wamemkimbia nani? Mfalme mwovu. Wakajitia kwenye pango lile. Kwa hivyo lala tu wewe, usiogope. Lala tu, usiogope. Sio ukasema sije nikalala hapa ikawa mbasi. Kwani ikiwa mbasi kuna nini? Si wewe ni muumini, unaweza zako peponi, usiogope. Labda wewe si muumini ndio utakuwa waogopa, si niendapi mimi, si niendapi mimi. Lakini kama ni muumini uenda zako wapi? Na ikiwa ni kaburini, kaburi imma rawdatun min riyadhil janna au hufratun min hufarin nar. Kaburi ima ni sehemu ya peponi au ni sehemu ya wapi? Ya motoni. Kwa hivyo la takhaf, jiulize mimi ni muumini au si muumini. Ukiwa ni muumini, ma dumtu ana muumin la akhaf. Naweza kukalala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bila kuogopa. Siogopa si nitakufa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, na yule ambaye wakati wake wa kufa haujafika, usingizini roho yako inatukuliwa. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, watu wakishalala, yule ambaye siku yake ya kufa ishafika ndiye roho yake inazuiliwa. Wayursilu al-ukhra, na nyingine zaatiliwa, ila ajalin musamma, mpaka muda maalum ufike. Basi inna fi dhalika la ayatin, hakika pana katika hayo mazingatio makubwa kabisa, liqaumi yatafakkaruna, kwa wale watu ambao wana fikara za kufikiria. Kwa hivyo maadamu wewe ni mu'min, mja wa Mwenyezi Mungu, umemwamini Mola wako, usiwe na la kuogopa. Kama ni jambo la kutokea litatokea, kama si la kutokea halitotokea katika ulimwengu huu. Kama ni kulala uamke, utalala uamke. Kama ni wakulala usiamke, utalala usiamke. Tumeelewana nafikiri. Kwani kuna watu wengine aweza kuankaa yuwala tu pale pale yuwala, akasema wana tumbo la niuma, akilala hivi akilala, oh, mwenzenu nafa. Huwezi kumzuia kumwambia usife. Utaweza kumzuia wewe? Huwezi kumzuia. Kwa hivyo kuwa mu'min, imani yako kubwa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala bila kuogopa. Kwa hivyo Allah Jalla Jalalu, Mola aliyoko hai, alladhi la yamut, Mola Subhanahu wa Ta'ala al-Qayyum al-Qaimu bidhatihi, ambaye amesimama kwa dhati yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala alladhi la yanus, asinzii. Mola ambaye la yanamu, halali. Allah Mwenyezi Mungu ambaye alladhi alalamu kulluhu lahu, ulimwengu wote ni wa nani? Ni wake yeye. Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye mautul khalaiq biyadihi, mauti ya viumbe yako mkononi mwake. Usiche wewe, usiche kabisa. Kuna pahali huvurumishwa risasi hapo na wengine wakawa wazima. Mauti yako mkononi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno la mwisho ndugu zangu, na wakati saa yetu imekuwa mbio kabisa. Neno la mwisho lililo na maneno makubwa kabisa. Tunasoma aya za mwisho za surati Al-Hashr, aya za 22 mpaka 24 katika surati Al-Hashr. Anasema Allah Jalla Jalalu, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliq al-bari'u al-musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi as-samawati wal ardi wa huwa al-azizu al-hakim. Nini maana ya maneno haya? Huwa yeye Mwenyezi Mungu Allah ndiye anaitwa Allah, na Allah ni mtengenezaji wa kila kitu. Alladhi, ambaye la ilaha illa huwa, hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alimul ghaibi, mjuzi anayejua mambo yaliyoko dhahiri waziwazi. Washahada, alimul ghaibi, mjuzi anajua mambo yasiyoonekana. Washahada, na yale yanayoonekana. Huwa yeye Mwenyezi Mungu Arrahman, ni mwingi wa huruma, Arrahim, tena mwenye kurehemu kwa rehema zake. Huwa yeye Mwenyezi Mungu Allah ndiye anaitwa Allah, alladhi, ambaye la ilaha illa huwa, hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Almaliku, mfalme, Alquddus, aliotakasika, Assalam, mwenye amani, Almu'min, mwenye kuwapa watu amani, Almuhaimin, mwenye kufanya anavyotaka, Alaziz, mtenza nguvu, Aljabbar, anayefanya anavyotaka, Almutakabbir, mwenye kibri. Mwenyezi Mungu ana kiburi, ana haki ya kuwa na nini? Na kiburi. Binadamu utamwona asifiwa na kiburi, na kiburi yule. Kiburi gani ulicho nacho? Kwa nini unakuwa na kiburi duniani? Binadamu wewe dhaifu, unakuwa na kiburi kwa ajili gani? Ukamwona kimwanamke, hata ndicho kiburi hicho, kuangalia kando. Cha kuangalia kando ndio kiburi hicho. Mutakabbir ni yule anayefanya anavyotaka. Allah jalla jalalu afanya anavyotaka. Sasa hivi sasa akisema nawaondoa hawa, atafanya nini? Atawaondoa. Sasa hivi akisema naleta wengine, ataleta wengine. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wewe na kibri, na wewe unayo mambo kama hayo. Kiburi chako ni cha nini kama huna mambo hayo? Hata uitwe na kibri, sifa unasifiwa na sifa ambayo si yako. Mwache Mwenyezi Mungu peke yake aitwe mwenye kiburi. Wewe usiwe na kibri. Mwache Mwenyezi Mungu peke yake aitwe almutakabbir. Mtu akikwambia wewe una kiburi, sema mimi sina kiburi. Jifanye mnyonge kabisa. Na ukiwa mnyonge, kwani ni mnyonge kweli hivyo? Jifanye mnyonge kwa wenzio. Wewe na wenzio mko sawa sawa. Usiitwe fulana na kiburi, naye huyo kiburi gani ulicho nacho wewe? Wajisumbua bure, wajiharibia bure mambo yako. Manake utakwenda ulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, nasikia na wewe ulikuwa na kiburi wewe, hebu niambie kiburi chako kilikuwa ni cha nini? Utamwambia hata maji ya kunywa huwezi kuyaleta wewe, mpaka yaletwe ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yalete maji kutoka juu mawinguni, yaje yazame ndani ya ardhi, wengine wafanye visima, wengine wafanye nini, wengine weke mifereji, ndipo watu wapate maji ya kunywa. Wewe ukikosa hao maji ya kunywa, utakunywa soda mpaka sikutie sukari. Ni kweli au si kweli? Anwa soda, utanwa soda mpaka daktari akwambia, wewe una sukari siku hizi nyingi kabisa, punguza soda hizo. Ukifika nyumbani naambiwa mpunguze soda mimi. Kwa nini upunguze soda? Nasikia zina sukari. Wasikia leo wewe na maneno yasemwa kila siku. Una kiburi cha nini? Wallahi nauliza hili swali, mwanadamu anaitwa na kiburi na akakubali. Kiburi cha nini? Kitu gani cha kufanya wewe uwe na kiburi katika ulimwengu huu? Walala kama wenzio. Waweza kumwona mtu anlala na akatoa upepo, ushaona wa ajabu kabisa, watu wote wakashika pua. Nini sasa ni huyu? Watu wakenda zao kwa sababu ya upepo wako uliotoa.
Kwa nini upepo wa binadamu utoke tumboni unuka uvundo? Kwa nini uko tumboni kinachosababisha uvundo? Hiyo ni kweli au si kweli? Watu wote watu wakaondoka zuu zuu zuu. Ukija ukiangalia uko peke yako kwanuka, na kumbe wewe hatuna kiburi. Kiburi gani hicho? Kiburi. Wallahu huwal mutakabbir, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kiburi, anakufanya atakavyo. Amekuleta wewe ulimwengu huo umeleta yeye, na akitaka kitu anasema kun fayakun. Wewe unataka kumuigiza, tuna kiburi, kiburi gani wewe? Rudi nyuma rafiki yangu, ujirekebishe. Mwenyezi Mungu kwa hivyo Al-Muhaimin Al-Aziz, anafanya anavyotaka, Al-Jabbar, ambaye alitakalo alifanya, Al-Mutakabbir, mwenye kiburi. Subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na vile wanavyomshirikisha navyo. Tena Mwenyezi Mungu huwa Allahu Al-Khaliq, yeye ndiye muumba, au washirikiana naye katika kuumba. Huwa Al-Khaliq, yeye ndiye muumba. Al-Bari'u, mwenye kutengeneza mambo, kila kilichoharibika inatengenezwa ni Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wameharibika, wengine washikwa mbaridi, hawawezi kurudi tena vile walivyokuwa. Wengine wana blood pressure, saa zote kazi kumiza tembe tu, unaona? Mbona umiza matembe? Ah bwana, na pressure mimi bwana. Kwani pressure ni siate tu ifanye kazi? Uweza kuiate kafanya kazi hiyo? Tena na madaktari specialist wanakufuata nyuma nyuma bwana. Kwa nini huyo ana pressure bwana, huyu lazima tuwe naye saa zote. Ni kweli hiyo si kweli? Ati una kiburi. Kiburi gani hicho unajitanganya wewe? Mwenyezi Mungu Al-Bari Al-Musawwir ndiye anayetia sura kwa binadamu. Angalia sisi sote hapa, kila mmoja ana wajhi wake na sura yake, na kila mmoja ajiona mzuri. Hakuna sisi hata mtu mmoja ambaye ashasimama kwenye kioo akasema kumbe mimi ni mbaya hivi. Au ushamuona huyo? Ushamuona rafiki yako ambaye amekwenda kwenye kioo, mbona tupa kioo, kumbe nina sura mbaya namna hii. Kila mmoja ajiona mzuri bwana. Akisimama kwenye kioo ndiweza kabisa. Na ati kila mmoja ajiona mzuri, tena apendeza kabisa. Basi hajapige koti we yuenda huku na huku, sasa akiangalia huku na huku na tai namna hiyo ajiona mzuri kabisa. Ukimwambia kumbe una sura mbaya, mimi na sura mbaya, kumbe una adabu wewe. Hataki kuambiwa una sura mbaya. Ni kazi ya nani hiyo? Allah jalla jalal. Wewe unaiweza hiyo? Huwezi. Hizo ni sifa za Mungu peke yake, usijibandike nazo, usijibandike nazo kabisa. Watu huenda madaktari wakafanyiwa operation, akatengenezwa, akafanyiwa pua ya upanga, kwa sababu pua yake ilala, hataki pua ya kulala, ataka pua ya nini? Ya upanga. Akakatwa katwa, akakatwa katwa, akatwa sijui nyama gani, pua ikawa ya upanga. Ili ufanye nini? Uzuri gani? Kuna mzuri ushakatwa katwa, kuna uzuri tena hapo? Kama vile alivyokuumba Mwenyezi Mungu, uangalie nani atakayekuondoa ulimwenguni. Akwambia wewe huna pua ya upanga, ondoka. Nani atakayekuondoa? Hakuna. Wajikatakata bure bwana, shelelewa. Sasa akafanya nini operation, akageuza ngozi, hataki kuwa black, ataka kuwa maji ya kunde, aonekane maji ya nini? Ya kunde, aonekane yuko rangi yake ya dhahabu. Ende akakunwe kunwe huko, akunwe kunwe, akunwe kunwe, toe pesa nyingi kabisa, kunwe kunwe, kunwe kunwe, atolewe mafuta. Musawir ni Mwenyezi Mungu peke yake. Vile alivyokutengeneza ndivyo kunavyokufaa wewe, vile unavyotaka wewe Kama alikuwa ndivyo, singekuleta nako Mwenyezi Mungu, kwani hajui? Anajua. Mwenyezi Mungu yaalamu sirra wa akhfa, anayajua ya siri na yale yaliyofitamana zaidi, anajua. Angesema ngoja huyu ataka hivi, ngoja nimlete hivi. Ha, lakini vile alivyokuleta ndivyo ambavyo vyakufaa wewe. Utajirekebisha, ujikatekate, ujifanye hivi bure, unajiharibu katika maisha yako. Ha. Sana hizo zinakwenda kabisa. Naam, ipi imerudi nyuma?
Ile imerudi nyuma ile. Sana.
Sasa hiyo yasemaje?
Imefika.
Naam,
Hii 11:30 ile imerudi nyuma.
yaani hii iko nyuma, ile iko nyuma, hii iko mbele, iko sawa.
Ile iko nyuma. Iko sawa.
Kwa hivyo tuwatane na mambo ya darasa hivi sasa. Anakamilisha maneno yangu na haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mazuri kabisa na makubwa kwenye aya ya 180 ya surati Al-A'raf, aya 180 katika surati Al-A'raf, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno yafuatayo: walillahi al-asmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uuhu biha, muombe kwa majina yake hayo mazuri. Wazaru alladhina, na muwate wale ambao yulhiduna fi asma'ihi, wanapotosha katika majina yake. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa yale waliokuwa wakiyatenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri. Hapa kuna majina 20 ya Mwenyezi Mungu katika hizi aya tulizozisoma. Mwenyezi Mungu Ar-Rauf, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Al-Wadud, Allah, Al-Ilah, Al-Hayy, Al-Qayyum, Al-Alim, Ar-Rahman, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari'u, Al-Musawwir. Hawa ni majina mangapi? 20. Kulingana na Qur'ani, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu ana majina 99. 99 ukitoa 20 bado ngapi? Bado ngapi? Naam, bado 79. Basi yatafuteni katika Qur'an. Ukikaa wewe unasoma Qur'ani, tafuta hizo sifa za Mwenyezi Mungu. Bado 70 na ngapi? Na 9. Sisi tumetaja 20. Na kuna majina mengine ambayo kadhalika yanaelekea kwenye sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni majina ya Mwenyezi Mungu na hizo ndizo sifa zake. Ukisikia jina la Mwenyezi Mungu ndiyo hiyo hiyo sifa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena mazuri kabisa. Ukimuomba, muombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Sema Allahu, sema Ar-Rahman, sema Ar-Rahimu, sema Al-Maliku, sema Al-Quddus. Chochote utakacho, lolote utakalolitumia katika majina yake, Mwenyezi Mungu atakubali maombi yako unayoyaomba. Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu na atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yale yaliyo mema inshallah. Tutaonana hapa inshallah Ijumaa ijayo inshallah. Kesho tuko Masjid Ummu Kulthum. Naam. Kizingo huko? Naam, inshallah.